Naam, moja kwa moja tunaelekea kwenye duru za kisiasa. Simiyu. Uchaguzi wa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya Itilima mkoani Simiyu uliofanyika Disemba 20 mwaka huu 2023 ukihusisha nafasi ya mwenyekiti wa wilaya hiyo umeingia dosari baada ya kuhusishwa na tuhuma za rushwa. Teli Kilugala Maduhu aliyekuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa chama wilaya Itilima ambaye amepata kura 27 katika uchaguzi huo amemtuhumu Jackson Scania Luyombya aliyeshinda nafasi ya mwenyekiti wa wilaya hiyo kwa kupata kura 169 kwamba ameshinda kwa njia ya rushwa. Hivyo amedai uchaguzi huo unafaa kufutiliwa mbali ili kulinda hadhi ya chama hicho kikuu cha upinzani kinachopigania haki ya utawala wa sheria.
Kwa jina naitwa Teli Kilugala Maduhu, ni mkazi wa wilaya ya Itilima na nilikuwa ninagombea nafasi ya mwenyekiti wa wilaya ya Itilima. Nakumbuka tarehe 18 nilianza kuzunguka kwenye kata. Wakati wa kuanza kuzunguka kwenye kata, nikawa ninapita, ninakuta taarifa kwamba wamepita hapa, wameacha shilingi 110,000. Maana ya kila mjumbe katika wajumbe 11 wale wa kamati tendaji, maana yake walikuwa wanapata shilingi 10,000 10,000, lakini pia walikuwa wanasema wameahidiwa kwa watu wa upande wa tarafa la Itilima na Kinamweli watakutana Luguru, watalala Luguru na kesho yake watasombwa na gari ambazo tayari zimeshaandaliwa na Scania, Jackson Scania Luyombya. Na kweli baada ya kufika ile tarehe 19 jioni tukaanza kupata taarifa za watu kukusanywa Luguru kwenye zile tarafa mbili. Lakini pia wakati tuko mashariki tunazunguka kwenye tarafa ya Kanadi na Bumera, tukazikuta yani taarifa zile zile kwamba watu wakutane Nanga kwa ajili ya kupata t-shirt na watapata posho kwa ajili ya kujikimu siku hiyo, na kesho yake watapata posho na kutakuwa na usafiri tayari, tata zimeshaandaliwa kwa ajili ya kuwaleta Lagangabilili makao makuu ya Itilima kwa ajili ya uchaguzi. Baada ya kupata hizo habari, nafikiri tulitumia watu ambao tunawaita ni wa usalama wa chama, na kweli walienda wakawakuta watu wamekusanywa Nanga kwenye gesti moja inaitwa Mwandu gesti, wamekusanywa pale. Lakini pia bado tulifanya utaratibu wa kujua kama na Luguru wamekusanywa, na kweli Luguru walikuwa wamekusanywa. Asubuhi kuna tata moja ilikuja mpaka nyumbani kwangu ikashushia karibu na kwangu watu, lakini bado iliunga tena kufata watu Nanga, na wote walisombwa wakaletwa wale wapiga kura katika eneo la kupigia kura. Lakini bado ule mchezo mchafu uliendelea. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anagombea uenezi, Rafaeli, alienda senta kwa ajili ya kuwapokea wale watu ili wale wanywe maji na kisha waje kwenye eneo la kupigia kura. Sisi baada ya kuona hiyo ishara ya rushwa kabisa ya waziwazi, tuliamua kulalamika, lakini pia naibu waziri mkuu Benson Kigaila alikuja, tukamwambia habari kama hizo, lakini akatulazimisha tuwalete wale waliopewa hela, wakati tayari sisi ndani ya chama tuna watu tunawaita watu wa usalama ambao ndo waliifanya hiyo kazi. Tukamwambia hawa hapa watu wa usalama ndo wanaweza Wakatoa taarifa kamili. Lakini pia akalazimisha kwamba tunawataka na wale mashahidi. Lakini kwa ufahamu wangu ninajua kupokea mtoa rushwa na mpokea rushwa wote ni wakosaji. Lakini bado aliamua tuende kwenye eneo la ukumbi. Sisi tukadhani kwamba tukifika kule, kwa kuwa wahusika wako kule, anaweza akalihoji hilo. Lakini tulipofika kule akaendelea na taratibu zingine za uchaguzi pasipo kutusikiliza sisi tunasemaje. Lakini pia katika sisi wagombea wenye viti, baada ya kufikia hatua ya kwamba tujitambulishe ili tupigiwe kura, baada ya kumaliza kujitambulisha kupigiwa kura, nafikiri kabla hatujapigiwa kura tumemaliza kujitambulisha na tukaambiwa ninyi msionekane hapa. Tukapelekwa nyuma ya jengo na tukawa na ulinzi wa hawa watu wa Red Brigade ambao ni watu wa usalama ndani ya chama. Ni kitu ambacho kilitusikitisha sana kwamba ni namna gani kura zingine wagombea zilipigwa wakiwepo, lakini za kwetu ikawa watu tuondolewe tukafichwe, halafu baadaye kuna karatasi zilipelea kwa kata kama tatu hivi, kwa sababu zile karatasi za kupigia kura zilikuwa ni za picha, zikawa zimepelea. Baadaye sasa tukaitwa sasa, kwenda kushikilia namba baada ya kupelea hizo karatasi, ndo tukaitwa kwenda kushikilia namba. Sasa mimi binafsi nikajiuliza kulikuwa na sababu gani tungewepo pale tu katika zoezi zima la uchaguzi likaisha, kwa sababu kama ilikuwa ni kutuficha, ni namna gani tuliambiwa kwamba hatutakiwi tuonekane. Lakini pia baada ya kupelea zile karatasi za kupigia kura tukaitwa kwenda kushikilia namba, alafu tukawa tunapigiwa kwa namba wakati tulikuwa tumefukuzwa. Sasa sisi hatukujua kulikuwa na mchezo gani kwenye karatasi za kupigia kura zile tulifukuzwa, lakini baada ya kupelea zile karatasi za picha tukaja sisi wenyewe ndo tukasimama tukawa tunapigiwa kura. Sasa sisi tukawa tunajiuliza kwamba hivi kulikuwa na ajenda gani kuwatoa wagombea na pasipo kuweka mawakala, kwa sababu mimi ninajua kiutaratibu watu wanapoendelea kupiga kura kikawaida lazima kuwepo na wakala wa kila mgombea wa kushuhudia lile zoezi. Kwa hiyo hilo sisi nafikiri lilitushangaza sana, kwa sababu niliyekuwa napigiwa kura ni mimi na niliyekuwa natakiwa nisimamie kura zilizopigwa ni mimi, aidha kuweka wakala wangu. Kwa hiyo ni hayo tu, lakini pia tuna klipu ambazo kuna baadhi ya kata zilipigiwa na ikaonekana ile mchezo na ni ya waziwazi, na tayari hao watu wa usalama walishuhudia kwenye makambi yale watu wamekusanywa. Kwa hiyo kukawa hakuna tofauti ya taarifa tulizozipata kwa viongozi wa kata zile na kweli na wale watu wa usalama wa chama walifika kweli wakashuhudia kwamba wale watu wamekusanywa kwenye yale makambi. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa, tunataka chama kijue, kwa sababu sisi tulijaribu malalamiko kwa naibu katibu mkuu, lakini haya malalamiko sisi tulianza mapema baada ya kuanza mgombea mmoja kuwa analipia kadi watu na kulipia fomu, huyu Jackson Scania Luyombya. Nilimpigia simu siku moja katibu wa kanda, nikamweleza hili tatizo na lilifanywa hata ndani ya kata yangu, kuna baadhi ya watu walilipiwa fomu, na nilimpigia simu siku hiyo hiyo akasema ngoja nilifanyie kazi, lakini pia hakulifanyia kazi. Nikampigia nikamuuliza tena, nikaambiwa hilo swala muulize Kigaila. Halafu nikaulizwa kitu ambacho kilinishangaza sana, nikajua kama yule mtu anatumika na Zoki au anatumika na pamoja na yule huyu Mnyawami, kwa sababu niliulizwa jambo ambalo mimi halikuingia akilini kabisa. Nikaulizwa eti kabla mimi nimetoa malalamiko, nikaulizwa eti Scania na Makondo nani anaweza kuchukua jimbo.
Wakati tunahangaikia uchaguzi wa chama, kumbe wenzetu tayari wameshaanza kuwaza mambo ya nani ana hela ambaye anaweza akagombea Itilima. Kwa hiyo mimi binafsi hayo nimeyaona, na bahati nzuri ni mkaazi wa Itilima pale, sibahatishi, michezo michafu yote inafanywa pale. Na siku ya kuchukua fomu huyu jamaa Scania alikusanya watu na akawaleta kwangu pale pale, kanunua kreti 5 za bia na akawa kila mtu anampa shilingi 5,000 5,000, na tayari alikuwa kwenye clip wakati anachukua fomu alisema kwamba yule atakayefikisha kura 2 amshukuru Mungu, kwa sababu kumbe tayari alikuwa na zoezi gumu. Na kibaya zaidi kwa system hiyo kwetu upinzani tulikuwa hatunayo. Baada ya kugundua changamoto hizo zote, nafikiri leo tulienda ofisi ya msimamizi wa uchaguzi ambaye ni Joki wa wilaya ya Itilima.
TAKUKURU
Bahati nzuri sisi tukawa tuko kwenye gari, akashuka mgombea mwenzetu ambaye ni Askofu Machumu, akanyimwa fomu ile ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa jana.
baada ya kugundua kuna mazingira ya rushwa, mlitoa taarifa TAKUKURU?
Kwanza kutaka kutoa taarifa kwanza TAKUKURU, kwa sababu tuliona kwanza tutoe taarifa kwenye chama, na bahati nzuri Zoki wa kanda ya Serengeti tulimpa taarifa hiyo, na alikuja asubuhi kama nilivyosema, katuita wagombea, akataka mpaka mtu mmoja mmoja waliohusika kwenye kambi kule aje atoe ushahidi. Lakini pia tulimwambia mtoa rushwa na mpokea rushwa wote ni wakosaji. Haingewezekana mtu akajitokeza kusema mimi nilipewa wakati huku akijua ni kosa. Na sisi tuliamua, kwa kuwa tulitumia utaratibu wa kuwapigia kura wajumbe, tukarekodi, lakini pia mpaka hata zile sehemu walizopangiwa kwenda kukusanyika, na kweli ilikuwa ni hivyo. Ndio maana tunaamini kilichosemwa na wale wajumbe ambao tuliwapigia ni cha kweli, kwa sababu hata viongozi wetu ambao tunaita ni usalama wa chama tuliona tuanzie kwanza hao.
Baada ya kutoa taarifa kwa chama, kwa nini mlishindwa kutoa taarifa TAKUKURU ili wahusika wa ugawaji wa rushwa wakamatwe?
Unajua kiongozi tulijua kwamba tunaenda kwa wapiga kura ili akaulize na yeye ajiridhishe, kwa kuwa na hawa watu wa usalama wa chama walikuwepo. Lakini baadaye kiongozi huyu Zoki akatoa maelekezo watu waanze kupiga kura, na alisema tutaanza na mabaraza, na baraza likimaliza kuchaguliwa lazima watangazwe washindi. Sasa tukaona labda chama chetu viongozi wameshabariki nini? Wameshabariki rushwa. Unajua kuna vitu waga tunafikiria ukiwa umo ndani ya chama kwamba nikikifanya hiki na tayari kwa kuwa tumeshamwambia kiongozi na akafanya hivi, mimi binafsi kwa uzehe wangu inawezekana akili yangu imechoka, nikaona labda Chadema imebadilika imekuwa ni ya hivyo. Kwa hiyo sikuhitaji kwenda TAKUKURU.
Nini ambacho unahitaji kifanyike ndani ya chama?
Tunachohitaji sisi kifanyike hapa chama tu kwanza, kabla hatua zingine zote hatujachukua, ili chama kichukue hatua ikiwezekana kufuta uchafuzi uliofanyika huu, kwa sababu kama tunalalamika sisi Chadema uchaguzi unapochafuliwa tunaita uchafuzi, lakini ndani ya Chadema bado tunaruhusu uchafuzi. Kwa hiyo mimi ninachohitaji viongozi wa chama wafute huu uchaguzi.
Na ikiwezekana yule mtu hatufai kwenye chama chetu.
Mbali na tuhuma hizo za Teli Kilugala Maduhu, STV Online Media imefanikiwa kupata taarifa zingine zinazohusisha uchaguzi huo na mazingira ya rushwa.
Ndio.
Wa jimbo la Itilima,
Sahihi kabisa.
kwamba Itilima kwenye kata yako watu wanagawa hela kama njugu,
Zimegawiwa
kwamba imeachwa laki kata ya Mwaswale
leo.
leo.
Ndio.
Hawa jamaa wanatumia hela. Kwa hiyo ukijumlisha na zile hela za fomu walitoa shilingi ngapi za fomu huko?
Kila kata na jana nikazikuta
Walitoa 55.
ile wanaelekeza ni za kula tu, nipe joki.
Hizo ni za kula tu.
Fomu mwambieni hamna hela nyinyi za kufanyia kazi hizi hizi wagombea huku hamna hela.
I see. Kwa hiyo leo tena imemwagwa laki. Alafu anakuambia watu waende wakalale Nanga. Kama ni mke wa mtu amwache mume wake akalale Nanga.
Asubuhi anapewa t-shirt, anavaa, anaenda kupiga kura.
Alafu usafiri asigaramike chochote.
Gari linakuja makutano kesho jioni, liwakute liwachukue. Ndio mawazo yake. Mimi nimepewa hizo taarifa zote baada ya yeye kuondoka pale.
Akawaachia laki. Basika lero imunze. Aho yalekwa ilaki na nusu abanhū būchanganyikīlwa.
Hata mimi nimechukua.
Akijibu tuhuma hizo za rushwa zinazomwandama, Jackson Skania Luyombya anayedaiwa kusafirisha wapiga kura na kuwapa ngawira pamoja na kuandalia sehemu za kulala kabla na baada ya uchaguzi uliomuweka mamlakani, amekanusha madai hayo katika mahojiano na STV.
Nikuhakikishie tu kwamba kwanza mambo aliyozungumza hayo hakuna hata moja ambayo mimi nalifahamu. Kwa jinsi mimi ninavyofahamu ni kwamba kwa chaguzi zote za kila siku sisi wajumbe ndo wao wanajua namna gani watafika kwenye eneo la uchaguzi. Sasa sijajua kwamba kule wao walikuwa wana organize vipi ili kuondoka kwenye eneo hilo kuja kufika eneo la uchaguzi. Umeona? Kwa hicho alichodai hakuna ambacho mimi nakifahamu. Labda kama wangesema kuna sehemu labda wameniona nafanya hicho kitu mimi kama mimi, pengine labda wana ushahidi wangu kwamba tumekuona ukiwasafirisha, kama ni kwenye gari labda, au labda kwenye gari nikiwa nao, au pengine labda nalipia gari ili wasafirishe, kwa sababu issue ya wajumbe kusafiri, of course wanaweza kasafiri, lakini aliyesafirisha au wamesafiri wao, mimi hiyo sielewi. Kwa sababu kila kata nadhani walikuwa najua wao wamekujaje na wanarudije. Umeona? Kwa hiyo haya of course ni kwa wagombea ni mambo ya kawaida kusema ameibiwa, huyu amefanya hivi. Ukiangalia rate ya kura zangu na rate ya kura zao, ukiangalia zile interval, huwezi ukazungumza hata ya rushwa kwamba labda kulikuwa na rushwa, kulikuwa na nini. Watu siku hizi waishaelimika kupiga kura, waangalii rushwa si kitu gani. Siku hizi unaweza ukatoa rushwa watu wakapiga kura pengine. Kwa hiyo hiyo sio sahihi kabisa. Mimi na kura 169, leo nifuatia na kura 28. Sasa interval hiyo ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Watu hatuna aibu tu hata ya kulalamika. Yaani nakwambia hivi, yaani mimi umezungumza kusafirisha, kulala, kula, yote hayo mimi siyafahamu hata moja. Hakuna mjumbe yoyote mimi ambaye kwamba labda nimemlaza sehemu kwamba akalala ili kwa ajili ya kunipigia kura, hapana.
Hapana.
Wamesikika baadhi ya wapiga kura wenu wa Itilima wakithibitisha hilo kwamba kulikuwa na mazingira hayo na walipewa hela kwa ajili ya, na wanakutaja moja kwa moja. Sasa
Kwenye ishu ya mtu kuzungumza inategemea huyo mtu anazungumza akiwa yupo kundi gani. Kwa mfano hata mimi naweza nikamtengeneza mtu tu akazungumza chochote kuhusu matakwa yangu ambayo mimi nayahitaji.
Na walalamikaji wamekwenda mbali zaidi, wakasema uko kwenye maandalizi ya kugombea uchaguzi nafasi ya ubunge 2025, lakini maandalizi yako yamepangwa na Chama cha Mapinduzi kwamba ifike sehemu fomu aidha ukosee au kwa namna yoyote ili uenguliwe, halafu Chama cha Mapinduzi kiweze kupata ushindi usiokuwa na changamoto yoyote. Una vision hiyo?
Kwanza swala kugombea ubunge ni mawazo yao. Ni mawazo yao. Mimi sijatangaza kwamba nagombea ubunge, cha kwanza hicho. After all sasa hivi tulikuwa tunagombea wenyekiti wa chama, sio ubunge. Kwa hiyo siwezi kusema nagombea ubunge wakati kwa tunagombea nafasi ya chama. Lakini nikuhakikishie tu kwamba issue ya ubunge mimi sijapanga kichwani mpaka sasa hivi, sijapanga kichwani. Lakini muda ukifika ndo tunaweza tukazungumza hayo maswala. Kwa sababu bado muda ni mrefu, sijaamua, kwa sababu ili ugombee ubunge kuna maandalizi pia. Mimi sijawahi kujiandaa kwenye ubunge hata siku moja. Sina njaa hiyo. Sina njaa ya namna hiyo.
Okay, Scania wewe ni mzoefu kwenye siasa, ulikuwa Chama cha Mapinduzi, baadaye ukaja chama cha Chadema na ukapata uongozi ambao umeutetea. Iwapo malalamiko haya, kwa sababu washindani wako wameshakata rufaa, huenda wakawasilisha kwenye ngazi husika ushahidi na ushahidi ule ukathibitika kwamba ulitengeneza ushindi kwa njia ya rushwa. Upo tayari kupokea matokeo iwapo ushahidi utakutupa nje?
Niko tayari kwa sababu chama changu nakiheshimu. Kwa maamuzi ya chama mimi naheshimu sana. Yaani maamuzi ya chama naheshimu sana. Sasa nisipokuwa tayari kuyapokea, sasa mimi nitafanya kazi kwenye chama gani? Nitafanya kazi kwenye chama gani? Japo nina uhakika kwamba hicho kitu hakitakuwepo kwa sababu hakuna kiashiria cha aina yoyote kilichofanyika.
Kulingana na taarifa, walalamikaji wamekata rufaa ngazi ya juu wakitafuta haki ya kisiasa. Uchaguzi huo wa viongozi umesimamiwa na kaimu mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Simiyu, Musa Onesimo. Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.